Fanya kitu gani kwa usiku, kwa giza? Utaenda kufanya mambo mangapi mabaya? Ni mengi ambayo utakwenda kuyafanya mabaya katika usiku huo au katika giza hilo ambalo umezingatia kulitembelea ndani. Utafanya kila aina yoyote ile ya uovu bila kujitambua, kwa sababu umeshaikaliwa na nguvu za giza na mwovu Ibilisi ambaye ni baba wa waongo, baba wa waovu. Atakudanganya, akuambie kwamba uko sahihi, akuambie kwamba mambo ya Mungu yanachosha, akuambie, akuonyeshe kwamba mambo ya kufuata Kristo yanachosha, yani hayakupi kufunguliwa, lakini yake tu ndio yanakupa kufunguliwa, kumbe ndio kwenda kufungwa milele. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tulinde wapendwa. Tuangalie kwa 35, 34, 35. Tuangalie neno linatuambia, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Wengine watakwambia upendo wa ninyi kwa ninyi. Kwa sababu neno la Mungu kuna mahali pengine linasema ya kwamba ati tukifanyiana sisi wenyewe hivi vema, hata mataifa nao wanafanya hivyo. Ndio maana neno la Mungu, jamani, kuna changamoto katika neno la Mungu, linaingiana hemo, hili linakuja hivi, usiishie pale pale, kuna pengine panakuonyesha, panapanua, panakuonyesha hivi, lakini ukiishia kwa ile mstari moja au verse moja unaweza kuenda vibaya, na ilikuwa sahihi lile neno, wewe mwenyewe ukaenda vibaya. Na hauwezi kusemea bongo Biblia kwamba imekupoteza, umejipoteza wewe mwenyewe kwa sababu ya kuzingatia nafasi moja tu, usijue kwamba kuna nafasi nyingine ambayo imeunganisha kwa lile ambalo umelisoma. Amen, amen, amen. Ndio maana tujitakie sana kuongozwa na Roho wa Mungu, ndiye anayejua kutukosoa mahali tunataka kukwama. Alafu neno la Mungu linatuambia ukiwa na upendo wa kumpenda mwenzio bila unafiki, bila uzembe, bila kudanganya, bila uongo, utatimiza mapenzi ya Mungu. Amen. Yesu anatuambia eti amri mpya ametupa, tupendane kama vile alivyotupenda sisi, ati na sisi tupendane vivyo hivyo, ili kwamba watu wapate kutambua kwamba sisi tumekuwa wanafunzi wa Bwana Yesu Kristo, kwa kuwa wanaona upendo wetu una nguvu katika Yesu. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunapendana. Amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 1 mstari wake wa 18, 19. Matendo ya Mitume 1 18, 19 inasema, basi mtu huyu alinunua konde kwa ajira ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka. 19. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Wewe ambayo unakuwa na roho ngumu, mwisho wako ndio huu sasa, utakwenda kupata malipo haya. Ati huyu mtu naye akawa mzito na mgumu, ati kwamba adhabu aliyoipata akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka. Wewe unayenisikia, uamuzi ni wako, lakini ningekusii uchukue uamuzi mzuri, usichukue uamuzi mbaya. Ujutie vizuri katika dhambi unazozitenda. Jua kujuta na kumuomba Mungu toba, kumuomba Mungu rehema. Usiishie tu kujuta ukawa na aibu ya kusema basi nimejuta, Bwana atanihurumia hapa hapa. Jutia vizuri na upige hatua ya kufungua mdomo, maana kwa kinywa chako utarehemiwa. Kwa kinywa chako wewe mwenyewe utajifungua kwa kutubu, kwa kutamka, kwa kujisafisha, Wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukitubu, Bwana atakusamehe, la sivyo mengineyo yatakuwa sasa ni mabaya. Tuangalie neno la Mungu mara moja katika kitabu cha Marko sura 3 mstari wa 19. Inasema hivi, Marko 3:19, neno linasema, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti, kisha akaingia nyumbani. Amen. Huyu ndiye aliyemsaliti. Wewe ukiwa msaliti utaishia pabaya. Utamaliza vibaya kama Iskariote ambaye ni Yuda aliyemsaliti Bwana Yesu. Ukiwa mtu wa kusaliti wengine, ninakuhakikishia utaenda kumaliza vibaya kama Yuda. Unaona mwenzako anakufanyia vizuri, wewe unamsaliti. Unaona huyu na huyu unawasaliti. Unaona kila mtu na, yani wewe tabia yako ya kusalitiana sio tabia ya wana wa Mungu hiyo, sio tabia njema hiyo, sio tabia itakayokufikisha katika lango la mbingu hiyo, tabia ya kusaliti wengine. Unamsaliti mchumba wako, unamsaliti mpenzi wako, unamsaliti mke wako, unamsaliti mume wako, unamsaliti ndugu yako, unamsaliti rafiki yako, unamsaliti hata mzazi wako. Kuna wengine wanawasaliti hata wazazi wao. Shame on you. Mungu wetu atusaidie sana ili kwamba tusiwe wasaliti kwa jamaa zetu, kwa makazi, kwa vyote tunavyovifanya. Tujilinde na hii dhambi ya usaliti, maana usaliti ni mbaya na Mungu hapendi mtu wa kusaliti mwingine. Hakika mtu msaliti sio mtu mzuri. Kama wewe una pepo hiyo ya kusalitiana, ondoka katika hiyo giza kubwa ambayo shetani amekuingiza ndani, ili Bwana Yesu akumulikie nuru na mwanga wake. Kama utajikuta una pepo la usaliti, jua uko naelekea mahali pabaya. Lakini huu ni muda wa kujirekebisha wewe mwenyewe. Piga hatua, piga moyo wako konde, uweze kufikiri ni wangapi umewasaliti, ni mangapi umeyafanya kwa usaliti. Uombe Mungu rehema, uombe na wapendwa wako huruma, ili kwamba upate rehema kutoka kwa Mungu. Huwezi kwenda kusema eti unampenda Mungu mwenyewe ambaye haumuoni na mwenzako ambaye uko unamkosea haumpendi na haumuonyeshi roho nzuri, ukasema kwamba unampenda Mungu. Hapo unajidanganya. Na wengine wanasema nitaenda kutengeneza na Mungu, lakini ndugu yako yuko nanungunika na kufadhaika pale. Hujafanya jambo lolote hapo. Mungu hashawishiwi namna hivyo. Tengeneza na mwenzako, nenda kwa Mungu sasa umwambie, Baba, nimekwisha kumalizana na ndugu yangu, alafu nakuja kwako Baba, naomba uvute dhambi hii na kesi hii, ili shetani asiwe anairudisha tena ndani yangu kunishtumu na kunishtaki. Maana kuna dhambi nyingine unaweza kutubu, unasikia uko free kabisa kwa kile kipindi, kwa ule muda uko free, unasikia uhuru kabisa kwamba hakika nimetengeneza kwa roho na kweli. Lakini shetani mjanja anakuja tena kwa kipindi kingine, anaanza kukushawishi na kujaribu kwamba sasa uko naomba, ona hii dhambi yako Bwana hajakusamehe. Huo ni ujanja wa shetani. Usimruhusu na kumkubalia shetani au anakuchezesha namna hiyo. Usimruhusu shetani kuchezesha brain yako hivyo. Usimruhusu shetani kuchezesha mawazo yako au hisia zako namna hiyo. Ikiwa kama hakika una uhakikisho wa kusema kwamba hakika nina uhakika kwamba nimetengeneza bila kuficha jambo mbele za Mungu na mbele za wapendwa, jua umesamehewa na shetani asikuchezee tena kwa kukurudishia tena ile dhambi kwamba ungali unahesabiwa ile dhambi mbele ya Mungu. Kemea hiyo, ni uongo wa shetani. Amen. Ili asije akakufanya mtumwa wa ile dhambi, na huku Bwana ameshakusamehe. Amen, amen, amen. Tunasoma mara moja katika kitabu cha tunaangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake 27 mstari wake wa 4 hadi 5. Neno la Mungu linasema, Mathayo mtakatifu 27 mstari wake wa 4 hadi 5. Inasema hivi, wakasema, basi haya yatupasani sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. 5. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Huu ndio uamuzi sasa ambao Aliona kwamba unamstahili yeye ambaye alikuwa na moyo mgumu. Alafu kashashauriwa na Bwana Yesu, lakini kwa ugumu wa moyo akachukua lile tonge. Baada ya kulichukua kwa kutokusikia mahusia na maonyo ambayo Bwana Yesu alikuwa akitahadharisha pale, lakini akachukua lile tonge na shetani akamuingilia, akamuweka sasa, yani akamzidishia ule ugumu wa moyo. Na ndipo sasa maamuzi aliyoyachukua Yuda ni nini? Akafanyaje? Ati kwamba wakasema, anaanza kutapatapa na kujuta sasa. Akasema basi haya yatupasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Kuna kipindi kingine nafanya mazambi, unasema tu mimi ni mwerevu, nikiwa katika hali ya ugonjwa au nikiona ninataka kukufa nitakuwa mjanja, nitatengeneza. Kumbe haujui wakati wa kufa kwako utakufa ghafla au utakufa mdomo hauongei, ule ujanja utakuisha. Wengine wanasema jamani, acha kwanza nichezee dhambi, nikishaona nimezeheka nitatubu haya yote. Mungu hadhihakiwi namna hiyo, maana amesema ukitenda dhambi kwa makusudi hupati msamaha ng'o. Dhambi ya makusudi Bwana haitaki. Bwana hafurahii mtu mwenyewe anatenda dhambi akiwa na malengo kwa makusudi anatenda, nitakuja kutubu siku nitakayogonjwa, nitakuja kutubu. Unajua siku utakayokufa. Yawezekana naweza kufa kwa ajali, yawezekana naweza kukwala tu kidogo unakufa, yawezekana naweza kugonjwa ndio ukapelekwa hospitalini ukiwa na mawazo kwamba utapona, kumbe ugonjwa na kuzidi na mdomo unafungwa usiongei. Hujaona watu wakigonjwa sana na wanakuwa kama vile mabubu na walikuwa wanaongea? Hakuna ujanja mwanadamu unaweza kumkorofisha Mungu. Kaa utulie tu, mtafute Mungu na kujinyenyekeza. Humble yourself. Muheshimu Mungu na kumtii zaidi. Acha kutumainia akili zako, naweza kupotea. Akaanza sasa kuwaambia eti sitaki tena pesa zenu. Wakamwambia hatujali wala hayo hayatuhusu, hayo ni wewe mwenyewe ulijitakia wewe mwenyewe ulipokuwa katika hali yako ya kupirikishana pirikishana maishani mwako, ya kutafutisha maisha yako. Wewe mwenyewe uliamua kuja kuomba hizo hela, kumbe yanakuhusu wewe mwenyewe. Wakamnawa kabisa. Hivi ndivyo watu wengi wanapofanya dhambi wanawaza sasa wakifa, wakifika katika hali ya ututi, eti wataleta pasta, watamuita pasta, njoo uniombee, unifungulie lango la mbingu. Hufunguliwi ng'o ikiwa kama ulitembea katika hali ya giza na dhambi. Usiwaze kwamba hata kuna wakati Mungu anaweza kukuacha ukazungumuza wewe unataka kufa, kwa sababu ulitekeleza moyoni mwako wewe mwenyewe kwamba siku utaona mambo yanachacha, sasa ndo utaokoka, ndo sasa utasema hivi, nataka kufa, acha sasa nimfanyie Mungu ujanja, nitubu ili akanikaribishe kwenye lango la mbingu. Mungu anaweza kukuacha ukatubu kama vile ulivyo ujiambiza wewe mwenyewe kwa akili zako. Wapasta wakakuombea, wakaweka na signal kwamba naenda mbinguni kwenye lango, na Mungu anakuangalia sasa kwa sababu naona unakuwa hatarini, unakuwa katika hatari ya kifo, ndio sasa unanikumbuka. Nenda mahali ulipotumikia. Ukitumikia dhambi utaenda katika jehanamu, na ukimtumikia Mungu utakwenda katika lango la uzima wa milele. Maana Mungu anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Sasa wewe unataka Mungu akufuate kwa akili zako mbovu za kumpanga Mungu yeye akufuata, kungoje siku utaona unakuwa katika hatari ya kifo, utamwambia sasa njoo Mungu nakutaka. Lakini wakati ulikuwa mzima hukumtaka Mungu, hukumtaka hata kidogo, wala hakujihusisha na mambo ya Mungu. Sasa unataka wewe, kwa sababu unataka kufa, umfundishe Mungu kujihusisha na wewe. Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huwezi kupanda maharagwe kisha wakati wa mavuno natarajia eti utapokea sasa utavuna mahindi. Hasha! Huwezi kupanda mchele au mpunga alafu wakati wa mavuno natarajia eti nitapokea nitavuna maembe. Hasha, haiwezekani. Kile ulichokipanda ndicho utakivuna. Vile ulivyotembea kwa ulaghai, utavuna ulaghai, utavuna mauti ya milele. Lakini huu muda Bwana anakutega mikono ili uweze kurepent, uweze kutubu dhambi na kuziacha. Amen. Ili usije ukaanguka katika maamuzi mabaya ambayo ambayo Yuda Iskariote naye alivyoona mambo yanamchachia, akaamua na kushika maamuzi mabaya. Eti Biblia inasema hapa kwa mstari wa 5, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Aliondoka kwa usiku, alafu mambo ya giza sasa unaona yaliyomletea nini? Yale yote aliyohangaika nayo, roho ya pupa ya kupenda pesa, mwisho wa ile pupa, zile pesa akakuya kuona kama vile ni mavi. Trop tard, alishachelewa. Alafu anataka kuwarudishia wenye pesa, wanamwambia hatuna kazi nazo. Wewe ulizihangaikia, ulikuwa na pupa nayo, sasa zimesha kukifu, kazitumie sasa. Eti akaondoka kama vile alivyoondoka mbele ya Bwana Yesu usiku kwenda kufanya mambo yake ya upuuzi. Na hapa inasema akaondoka akaenda akajinyonga. Pesa ameshazitupa katika hekalu, anaona hazimfalie tena kitu. Lakini wakati alikuwa na pupa ya zile hela, hakukuwa anajua ya kwamba anaweza kuziacha. Wewe uko unanisikia, nini ambayo naweka kipaumbele sana katika maisha yako? Ni pesa au ni mali au ni Bwana Yesu? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Tunavisumbukia hivi vya ulimwengu, lakini tujue siku moja tutaviacha hakika. Kumbe tumtafute Mungu ili kwamba tuweze kutengeneza urafiki wetu na Mungu uwe vizuri, ili kwamba tukaweze kukaribishwa naye kwenye lango la uzima wa milele. Ukijua kwamba pesa, magari na vitu kadha wa kadha vya ulimwengu, iko siku tutakufa, tutaviacha, hakuna hata kitu watakuweka mfukoni kwako. Utajirekebisha, utarekebisha maisha yako, utarekebisha mambo yako unayoyafanya kwa giza. Amen. Ili usije ukachukua maamuzi mabaya kama aliyoyachukua Yuda Iskariote, akajinyonga, akazitupa kwanza zile pesa, na baada ya hapo akaamua maamuzi mabaya magumu, akaenda kujinyonga. Huu ndio mwisho wa mtu mwenye roho ngumu, huwa anamaliza tu vibaya. Mungu wetu atusaidie na Mungu aturehemu wapendwa, ili tuwe na mioyo miepesi ya kutubu dhambi na kuacha, tusiwe tunarudilia dhambi. Amen. Amen, amen. Maana Mungu hataki mtu wa kutubu na kurudilia tena yale matapikio. Anafananishwa huyu mtu na mbwa anayetapika na kurudi tena anaposikia njaa na kuyala yale matapikio. Anafananishwa huyu Mkristo anayerudilia dhambi, anafananishwa na nguruwe anapojiosha kwenye maji masafi, alafu akiona matope anajigaragaza tena katika yale matope. Ndivyo huyu Mkristo anavyofananishwa, anayetenda dhambi na kuzirudilia tena. Kumbe tuwe tunatubu na kuacha. Amen, amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura 17 mstari wa 9 hadi 10. Neno la Mungu tuangalie linasemaje. Yeremia 17 mstari wake wa 9 hadi 10. Inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen. Ukijua kwamba huu moyo una ugonjwa wa kufisha, huu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Unakuambia hili ni lizuri, lakini unaona wewe mwenyewe ni libaya, lakini unakusukuma kwamba fanya hivi kama wengine wanavyofanya. Mbona hawa wanafanya na wako kanisani? Mbona hawa wanafanya na wako kwenye dhehebu? Alafu moyo unakudanganya. Kuna mwimbaji aliwahi kuongozwa na Roho Mtakatifu akaimba eti mwili wewe unanidanganya, unanidanganya sana, nifanye maovu, nifanye dhambi, nikufurahishe, lakini wewe ni wa kwanza kwa kuoza. Wewe hautarithi katika ufalme wa Mungu. Wewe utaoza, mwili utabaki hapa kwenye udongo huu. Kumbe mwili usinidanganye, kwa sababu wewe hautarithi kwenye ufalme wa Mungu. Usinidanganye mwili. Amen. Kumbe mwili wako usikusumbue, mili yetu isitusumbue. Amen. Maana itaisha karibu hii mili yetu. Haitarithi, haitakanyaga katika ufalme wa Mungu. Kumbe Biblia inatuambia eti moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Kila wakati moyo unataka, unatamani kila kitu ukifanye, ukibugie. Lakini ukigonjwa kidogo, huu mwili ndio unakuwa wa kwanza kulalamika na kutoa malalamiko. Amen. Kumbe usifuatane na udanganyifu wa mwili. Neno limetuambia ya kwamba moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unakuonyesha hiki ni kizuri lakini ni kibaya. Ukikitenda bila kuchunguza utaenda kuangukia pabaya. Ati kuliko vitu vyote vinavyodanganywa, vinavyokuwa vidanganyifu, moyo ni wa kwanza. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ati tena uko na ugonjwa huu moyo wa kufisha. Ni nani anayeweza kuujua? Ni Mungu mwenyewe tu anayejua kuchunguza moyo. Unafikirije? Unapanga nini? Unaelekea wapi? Unawaza nini? Unafikiri nini? Moyo ni Mungu tu ndio mwenyewe anajua kuchunguza huu moyo wa mwanadamu. Maana kuna mtu unaweza kumuona ni mtaratibu nje, lakini ndani kaoza na tabia chafu. Unaweza kumuona huyu mtu ni mcha Mungu, anatembea na Bible kubwa kwenye kifua, anatembea kama vile anatembea ni kama vile ametoka kubatizwa, lakini matendo yake ambayo yaegamia eko ni mabaya, machafu, yananuka mnuko usioelezeka. Lakini huwezi kumficha Mungu. Ubaya na ugonjwa ulio moyoni mwako wewe unaujua na Mungu anaujua zaidi kuliko. Pasta wako hawezi jua, jirani yako hawezi jua unawaza nini kwa moyo wako. Mke, mume, mtoto wako, wala mtu yeyote hawezi kujua unawaza nini wala unapangilia nini, lakini wewe unajua ugonjwa unao kwa moyo wako unaujua na Mungu anaujua. Maana hakuna neno limini mwetu tuwezalo kumficha Mungu. Amen. Ati njia za mwanadamu zote ziko wazi mbele za Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Ati huu moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ni Bwana mwenyewe tu ndio anajua. Maana yeye ndiye anavijaribu viuno vya wanadamu na kumupa kila mtu sawasawa, kila mtu kiasi cha njia zake. Maana anajua huyu mtu njia zake anazielewa yeye mwenyewe, anavyotembea vichorochoroni, anavyotembea kwa kuficha ficha, yeye mwenyewe anajua na mimi Mungu najua. Lakini sasa nitamlipa huyu mtu sawasawa na njia zake. Nitamlipa sawasawa kiasi cha matunda ya matendo yake. Si wewe unajua namna unavyotenda, namna unavyotendea wengine unavijua. Alafu Mungu anakuambia atakulipa sawasawa na jinsi unavyotenda. Ikiwa kama ni vizuri natenda, Bwana atakulipa, maana yeye Mungu hapendelei. Lakini kama uko na matendo mabaya machafu, utalipwa vile vile mabaya. Kumbe amua leo uchukue maamuzi mazuri ili Bwana aweze kukupatia msamaha wake na atakufungulia lango la mbingu. Ukiwa na maamuzi mabaya na moyo mgumu, na kuambia utamaliza kama Yuda alivyojinyonga. Amen. Kumbe uwe na maamuzi mema ili upate kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, ili ukaweze kulipwa matendo mema, ili ukaweze kulipwa matunda yako yakiwa mema. Bwana atakulipa yaliyo mema. Amen. Amen, amen. Amen. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo mtakatifu, tuangalie namna Petro naye alivyotembea. Mathayo mtakatifu sura 16 22 mpaka 23 inasema namna Yesu alimkemea Petro. Hatutapasoma, samahani, muda unaenda, naona minita yetu inakuwa mingi. Alafu tunaangalia hilo neno linisema ya kwamba Petro Yesu alimkemea, lakini hakuweza kuwa na moyo mgumu wala kugazibika na kupita. Anachukua maamuzi mabaya kama vile ya maamuzi aliyoyachukua Yuda. Lakini acha tuangalie sasa majuto mema ya Petro aliyoyachukua kwa maamuzi mazuri.
Tuangalie neno la Mungu katika Marko, na hapo ndipo tutakwenda kumalizia, maana minite yetu inasonga sana. Alafu tunaangalia Marko Mtakatifu sura yake 14 mstari wake wa 71 mpaka 72. Neno linasema likituambia Marko 17 17, Marko 14, samahani, Marko 14 mstari wa 71 mpaka 72. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui. Tunaanza upya. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnaye mnena. 72. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Amen. Ati alipokumbuka namna Yesu alivyomshauri na kumwambia kwamba utanikana turu mara mbili, yani jogoo akiwika mara mbili utanikataa mara tatu. Akakumbuka. Na wewe unapokumbuka namna umetembea vibaya kuanzia asubuhi mpaka jioni, huo unatenga muda wa kufikiri na kufikiri mara mbili, mara mbili, mara mbili, namna ulivyoshinda, namna ulivyotembea, ni wangapi uliumiza na kukwaza. Utubu, ulie kwa ajili ya yale maovu ambayo umeyatenda. Mengineyo yatakugharimu gharama kubwa usipokuwa unatenga muda wa kusahihisha mambo yako, wa kutafakari maisha yako, namna unavyotembea, namna unavyotendea wengine. Usipokuwa unatenga muda wa kutafakari kila siku, utajikuta parapande talie, utaachwa. Lakini uwe na zoezi ya kuwa unajizoweza, utenge muda wako ufikiri. Hivi Yesu akirudi leo, akija leo, nitakwenda? Ni wangapi nimewazungumzia vibaya? Ni wangapi ambao nimewateta, nimewalaumu na kuwasengenya? Ni wangapi nimewakwaza? Omba msamaha. Huo ndio mwendo mwema wa wana wa Mungu wanaoelekea katika Yerusalemu mpya. Amen. Ati Petro akafanyaje? Akakumbuka. Alipokumbuka, alipofikiri namna alishamkosea Bwana Yesu, namna alishamkana Bwana Yesu, akalia. Amen. Yuda akajinyonga. Yuda akaenda usiku kwenye giza akajinyonga. Petro akafikiri, akalia, akajuta. Kwa usemi mwingine, akajuta, akaripenti, akatubu, akajutia kumkana Bwana Yesu. Na hapo ndipo alipata toba. Alifanya toba yeye mwenyewe kwa kujutia maovu aliyoyafanya. Ndiyo maana Bwana Yesu alimkumbuka. Ndiyo maana Bwana Yesu aliporudi, alipofufuka, aliwauliza wanafunzi wake. Alimkumbuka Petro, maana alikuwa amemwambia ya kwamba juu yako Petro nitalijenga kanisa. Tuwe na zoezi ya kujuta na kutubu ili Bwana tusamehe. Ulie juu ya dhambi, usiwe mkavu mkavu, usilie kwa upumbavu, usilie kwa upuuzi, usilie kwa kumfurahisha pasta wala mwingine mtu wa karibu na wewe. Lakini juta, uwe na moyo wa majuto ndani yako, ukijutia dhambi, ikiri na uitubu na Bwana atakusamehe. Basi Mungu atusamehe na Mungu atubariki kwa neno hili liweze kutusaidia katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Bwana tubariki kwa neno hili. Amen.